Avec sa délégation. Apôtre, bonsoir.
Bonsoir, monsieur le journaliste.
Muko bien?
Kwa neema ya Mungu tuko bazima.
Muko bazima.
Ndio.
Hata santé naonesha sema muko bazima ya kweli. Alors, asante sana kwa kupita mu émission yetu. Asante sana.
Sifa imrudilie Mungu.
Voilà. Alors, il n'est pas seul. Il est avec le pasteur silencien de l'église. Il n'est pas seul. Alors, on dit, mzazi jambo, Unaweza représenter yuko?
Jambo sana. Ndiyo, mimi ni Reverend Moise, Reverend Pasteur Moise. Niko pamoja na baba yetu Apôtre Néhémie Dianda.
Voilà, asante sana.
Ndio. Merci.
Alors, tuko na mzee mwingine hapa. Mzazi jambo,
Jambo sana baba.
Unaweza représenter yuko?
Ndiyo, mi naitwa mzee mara mbili, manake mzee Domi Kimiaka, pia niko mzee wa kanisa.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Alors, apôtre, tunamiona mu émission yetu, mnatuletea yako nini ya mupya? Tunapenda mbele kuyua uko apôtre wa église kani.
Asante sana baba journaliste. Nilikuwa napendelea na wadha chaîne hii ni chaîne ya batoto ya Mungu.
Asante.
Tungilianza hata na maombi kidogo tu. Ni ombi naomba lakini.
Munaweza kuomba.
Baba, katika jina la Yesu, tuko kwenye chaîne hii kwa ajili ya kuprésenter maono ambao Mungu litupa kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo na kwa ajili ya Afrika na dunia yote mzima. Basi tunaomba Saint-Esprit awe pamoja nasi mu jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana mzee. Alors, tunapenda kuyua église njina ni nini?
Baba journaliste, kanisa yetu jina ni Église Évangélique Jehovah Shammah.
Jehovah Shammah.
Ndio.
Na ikala wapi?
Église Évangélique Jehovah Shammah tuko mu commune ya Kampemba.
Okay.
Mu quartier ya Kinkaville.
Ah,
Quartier ya Kinkaville, du marché prolongé, tuko mu avenue ya Katofio. Nawaza numéro 45 ndio pale kanisa yetu inapatikana.
Ndio pale kanisa iko.
Ndio.
Alors, tunapenda kuyua muko na miaka ngapi hapa Lubumbashi?
Bon, kuhusu miaka kanisa letu linaeneza sa mwaka
Mwaka moja. Mulianzaka fashi nyingine ndio mnafika hapa.
Ndio, sisi tulikuwa chini wa Lemi, tuko hapa Lubumbashi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Okay. Ah, hapo mnafika hapa mwaka déjà inesha enea. Sasa tunapenda kuyua ko Apôtre Néhémie.
Ndio.
Ni nini vision kani Mungu alimipatia njo taifa Lubumbashi? Munaona mwe mwenyewe mshako na Lubumbashi Mungu makanisa ya mingi. Sasa tunapenda kuyua ni vision kani Mungu alikupatia njo taifa ya Lubumbashi.
Vision Mungu alinipa ni ya kuprépare bibi wa bukweli.
Okay.
Bibi wa kwenda bukweli kanisa. Kanisa inapasha kuwa na rencontre na époux aliye Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mission Mungu alinipa ni kuprépare vizuri kanisa. Kanisa sikuwa ma problème.
Kusema mo muliona sema mu Lubumbashi bibi harusi ana préparé.
Kwa kweli monsieur le journaliste, bila kukulanda na bila kulanda population ya Lubumbashi. Kanisa mu niveau ya Lubumbashi kwa
Okay.
sana na zaidi.
Okay.
Kanisa mu niveau ya hapa. Na inaanza kuleta na haya ya watu wengine kuita watumishi wa Mungu mu ville ya Lubumbashi. Voire même que hata mu nchi yetu ya Congo en général. Kanisa iko na sérieux problème.
Sasa apôtre, mambo iko mingi sana. Pale leo kama unaangalia kanisa muniva Lubumbashi, Corps du Christ, mwili ya Kristo, kanisa leo mkuona kwenu iko namna gani?
Mkuona kwetu ma journaliste.
Parce que tunayua leo bantu biko nateswa sana. Unaenda huku kule tunashikia hivi, unaenda huku pasteur moya aronesha mambo moya seo pasha mtoto wako diazepam, nimwombee Mungu ile mambo ilitembea au nimwombee Mungu ule mtoto atalamuka, anafika kutuburi mtoto alamuki, mtoto anakufa. Ile yote ni mashida tuko nayo mkanisa leo. Sasa wewe huko apôtre, ni angalisho kani huko nayo leo?
Baba journaliste, na njoo ile natufanya tukuye hapa kwenu.
Okay.
ili Lubumbashi tusikie. Makanisa désordre inapita makanisa mugini wetu wa Lubumbashi. Désordre iko mingi sana zaidi. Na mission yetu ni kupréparer Mukristo afike kuyua Bukristo ni nini. Unayua mkanisa Lubumbashi umu njo tunakuta kwa kuombea mtu délivrance il faut alipe.
Okay.
Binatushangaza. Umu njo tunakuta prophétie, atukatali prophétie ya Mungu iko wako. Kuna wanabii wa Mungu wa kweli weko wako na wanatabiri yenye Mungu anawaonesha.
Wa kweli weko wako.
Sasa yenye tunakuta humu inatuchanganya, inatupitia. Makanisa mengi wanambeba Mungu anakuwa kama kachere. Mungu anamkwasa mwenzabo, anaweza anatabiri leo, kesho anatabiri, kesho yake anatabiri, kesho yake, mais Mungu atumiki vile.
Yeah. Mungu atumiki vile.
Atumiki vile.
Mungu ashezi kutabiri leo kesho.
Ule ana Mungu.
Ana Mungu.
Ana Mungu. Ule ana Mungu.
Njo vile.
Ule ana Mungu. Nawaza nikikuuliza baba journaliste, sijui kama président de la République anaongoza nchi yetu ya Kongo kila siku anasema ku télévision.
Hapana, asemaki vile.
Sasa kama président de la République asemi kila siku, alafu Mungu wa mbinguni mwenyeko zaidi ya ba président bote hawezi kusema kila siku. Ile ni beko na Lubumbashi na njo mission yetu ya kutosha bantu mu ignorance. Bantu bengi mukifungo mu prison, shetani anabaweka mu prison.
Sasa utabatosha na nini?
Tutabatosha yenye na wazi itatosha bantu mu ignorance ni neno la Mungu.
Okay.
Neno la Mungu la kweli lenye kusindikiza na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Unaweza kuwa unafundisha mahubiri yako, mais haisindikizwi na nguvu za Roho Mtakatifu ya kubadilisha mtu. Ile mahubiri unaweza kufanya hata mwezi mzima watu hawataokoka, hawatabadilika. Lakini kama neno linasindikizwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanabadilika mara moja. Ndio mission ile tuko nayo ya kufundisha bantu kweli na kuambia Lubumbashi kama l'heure de la vérité a sonné.
Watu wana Okay.